Inatakiwa kumsapoti, umpe haki yake katika ile kweli aliyosema. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo inatakiwa yafanyike kitandani, miongoni mwa dua za kuomba, katika hadithi ya Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu, hadithi ambayo imepokea Imam Bukhari na Imam Muslim, kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeyote atakayosoma aya mbili za mwisho katika sura Al-Baqara, man, yeyote yule atakayesoma aya mbili za mwisho katika sura Al-Baqara ambazo zinaanza na amana rasul bima ursila ilayhi min rabbil mu'minun mpaka mwisho, mpaka wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Aya mbili za mwisho katika sura Al-Baqara, yeyote atakayezisoma hizi aya mbili usiku kabla ya kulala, kafataha, hizi aya mbili zinamtosha usiku mzima na kuwa hana wasiwasi, yupo katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hizi ni baadhi ya dua ambazo alikuwa akizitumia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maandalizi ya kulala. Hizi dua mtu ukizisoma, mfano umesoma Ayatul Kursi au umesoma aya mbili za mwisho katika Bakara, umesoma Ikhlasi na Muawidhatain na dua nyingine ambazo amezifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapata faida gani wewe msomaji? Kwa sababu haya yote tunayoyafanya faida ni kwetu sisi, faida hairejei kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faida inarejea kwako wewe msomaji. Sasa Muislamu umepata tabu ya kutawadha, ukapanda kitandani, ima ukakusanyisha viganja, ukasoma Qur'ani, qul wallahu, qul a'udhu bil falaq, qul a'udhu bin nas, ukajipaka, unapata nini? Ni zawadi gani aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Katika hadithi ya Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu warda, anasema ya kwamba nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, yeyote atakayepanda kitandani akiwa ni tahir, mwili wake uko safi, ametawadha. Dada wala mama asiseme ya kwamba hapana, mimi nipo katika hali ya kike, siwezi nikachukua udhu kabla ya kulala. Chukua udhu. Kuwa katika hali ya kike sio sababu ya kuto kuchukua udhu, wala sio sababu ya kuto kusoma azkari za kulala. Chukua udhu, chukua udhu. Yeyote atakayepanda kitandani akiwa tahir, mwili wake uko safi, ametawadha, halafu akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima akasoma qul wallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, akasoma ayatul kursi, au akasoma aya za mwisho katika Bakara, au akasoma azkari nyingine ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka usingizi wa kupitia. Kuna baadhi ya watu, baadhi ya waja wema, akipanda kitandani yeye anamtaja Mwenyezi Mungu mpaka usingizi wampitia, yupo anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine alipanda kitandani, television iko mbele yake pale, kwa hiyo kainua mto Macho mbele, yuko anaangalia musalsal mpaka usingizi umpitie katika ile hali. Akishtuka kesho anaanzia pale pale tena alipoishia, hana udhu wala nini. Sasa kapata kitandani, amemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka usingizi ukampitia, amelala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati akiwa anajigeuza usiku, umelalia ubavu fulani, umechoka, umelalia ubavu mwingine. Kuna waja wema ndugu zangu, kila akijigeuza yeye anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu jiulize nafsi yako kwanza, wewe katika hilo kundi humo umelala, kila ukijigeuza kutoka kwenye ubavu fulani kwenda kwenye ubavu mwingine unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenye ile kundi humo. Baadhi ya watu hali zao zinatisha, kila akijigeuza yeye ni kujamba tu, kila akijigeuza na jamba, kila akijigeuza na jamba, ndio starehe yake tu. Mtihani, watu wanazidiana daraja. Wengine hata katika jambo la kujamba japokuwa ni mubaha, lakini wengine wanaona aibu, mtu anajificha, mwingine anaenda chooni kule beti kala, lakini mwingine hana aibu, ukiwa chumba cha tatu wasikia huko. Kwa hiyo wakati anajigeuza anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila analosema wakati anajigeuza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analikubali mia kwa mia. Anasema wakati anajigeuza akitaka jambo lolote la dunia wala la akhera, mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala ninampa. Hii ni daraja ya baadhi ya watu, ndugu zangu katika imani. Vile vile Uislamu, faida nyingine ambayo inapatikana kubwa, wale ambao wamelala wakiwa na udhu, wakalala wakasoma azkari za kulala. Katika hadithi Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, ipo Imamu Tabarani, anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tahiru hadhihi ajsam taharakumullah, Waislamu kabla ya kulala viwiliwili vyenu viwekeni safi. Vikiwa safi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atavisafisha. Akasema kwamba fa innahu laysa 'abdin au laysa min 'abdin yabitu tahiran illa bata ma'ahu fi shi'arihi malak. Muislamu yoyote atakayelala akiwa ni safi, ametawadha, ndio kapanda kitandani, kasoma azkari za kulala, isipokuwa katika shiari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamletea baraka. Pembezoni mwako, kitandani mwako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamleta malaika. Katika hadithi nyingine, Muislamu akilala akiwa na udhu, amesoma dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha malaika wawili. Malaika mmoja anakaa upande wa kulia, malaika mwingine anakaa upande wa kushoto. Hawa malaika wawili kazi yao wanakulinda wewe mpaka alfajiri. Ni mchawi gani atakuja kukuambia usiku? Ni ibilisi gani atakuja kukuchezea usiku?
hali ya kuwa una ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia, kuna baadhi ya watu wamelala, mtu anaamka na kwambia kwa kweli nimechoka sana, yani nimebebeshwa, yani utafikiri nimebeba mizigo, yani sijui kilo ngapi usiku. Mtu kachoka, maana kuchoka, hajiwezi kabisa. Inafikia baadhi ya watu, mtu mmoja kanambia kalala, kaamka asubuhi yuko na tope kwenye miguu. Kalala nyumbani kwake yuko safi na mke wake, anaamka asubuhi yuko na tope. Wamekuja wajanja wachawi usiku, wakamchukua wakampeleka shamba kule kufanya kazi. Hana ulinzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumia huu utaratibu alikuwa akitumia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu utaona maajabu. Wachawi watakuuliza, lakini katika njia ambayo sio mubashir. Mnakutana asubuhi, salamu alaykum, salamu, habari gani mzee fulani, salamu, mbona siku hizi huonekani? Anakuja usiku hakuoni. Una hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakwambia siku hizi huonekani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni faida ya Muislamu kulala na udhu na vile vile kusoma dhikri ambazo amefundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine Waislamu ambalo linahusiana na mambo ya kulala, Muislamu umelala, umetawadha, umesoma dua, labda imefika usiku wakati umeamka unataka kwenda chooni. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akilala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Huraira kaipokea Bukhari na Muslim, umelala alafu kaamka ukashtuka usiku, alafu kenda chooni. Ukitoka chooni, sunna usifike unalala moja kwa moja kitandani. Shuka yako itakiwa uikukute mara tatu. Kwa sababu gani? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hujui wakati ulipotoka kwenda chooni, hujui ni kitu gani kilichotokea nyuma yako. Kwa unachukua shuka ifanye hivi mara tatu. Ndugu zangu, adabu za kulala ni nyingi, lakini kwa kumalizia tutamalizia na hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, hadithi ambayo imepokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, inafahamika Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu miongoni mwa wake zake ni Fatima. Fatima mtoto wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika nyumba ya Ali katika mji wa Madina walikuwa katika maisha ya kawaida. Mke anafanya kazi peke yake na mume anafanya kazi, hamna mfanyakazi nyumbani. Fatima radhiallahu anha siku moja akatoka kwenye nyumba yake anaelekea katika nyumba ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili ampe khadim, ampe japokuwa mfanyakazi mmoja, afanyika mtumwa au anamsaidia kazi za nyumbani. Bi Fatima radhiallahu anha alipoelekea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Bi Aisha pale radhiallahu anha. Baada ya kusalimiana, Bi Fatima akamwambia Bi Aisha, nilikuwa namfuata baba. Palikuwa tatizo gani? Fatima radhiallahu anha akamwambia Bi Aisha tatizo ambalo alikuwa analifuata, kwamba nilikuwa nataka mzee alipe mfanyakazi, kazi imekuwa nyingi nyumbani. Maana kuna kazi zikizidi, unakuta kuna baadhi ya watu mikono yao Yaani akikupiga kibao utafikiri umepigwa chuma kutokana na kazi. Utafikiri anafanya kazi ya zege tu. Basi Bi Fatima akarejea, hakumkuta mzazi wake. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Bi Aisha kwamba ya Rasulullah, ulipokuwa haupo Bi Fatima kaja na alikuja kwa ajili yako, alikuwa anataka kadha kadha, nataka kufanya kazi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifika usiku, kafunga safari, katoka kwake kaenda katika nyumba ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Alipofika kule akawakuta wameshalala, wapo kitandani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia mpaka ndani. Na hii ni miongoni mwa adabu alikuwa nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile ni tambihi kwa wazazi. Kuna baadhi ya wazazi kaoza binti yake hata mara moja hajaenda kumtembelea. Mwingine aona aibu, nende ukweni. Hapana, haiwezekani. Wewe ni bora kuliko Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anafunga safari aenda kumtembelea binti yake. Najenga mapenzi ndugu zangu katika imani. Baada ya kufika akamwambia, nimesikia habari kwamba ulikuja kunitafuta, ulikuwa unataka mfanyakazi. Akasema ni kweli baba, nilikuwa nataka mfanyakazi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa darsa kwa kina mama ambao hawana uwezo au wakina baba ambao hawana uwezo wa kutafuta mfanyakazi nyumbani. Baba afanye nini na mama afanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Fatima pamoja na mume wake Ali kwamba je, nikwambieni jambo ambalo mkilifanya ni bora kuliko mfanyakazi? Wakasema naam ya Rasulullah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mambo mawili, wafanye mambo mawili tu, mambo ambayo kila mmoja wetu anaweza akafanya, ndugu zangu katika imani. Jambo la kwanza akamwambia, inapofika usiku, mmefanya maandalizi ya kulala, mmetawadha, mmeomba dua, mpo kitandani, mnafanya maandalizi ya kulala, kila mmoja aseme subhanallah mara 33. Subhanallah, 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 subhanallah mara 33. Akimaliza subhanallah mara 33 aseme Allahu akbar mara 34. Akwambia haya ni bora kuliko mfanyakazi.
Alhamdulillah.
Katika hadithi ya Bukhari na Muslim imekuja hivi: subhanallah mara 33 na Allahu akbar mara 34. Kwambia haya maneno ni bora kuliko mfanyakazi. Uislamu tufahamu kila mmoja ana visa tofauti. Ni nyumba ngapi ambazo zimeharibika kwa sababu ya wafanyakazi?
Allahu akbar.
Mfanyakazi wa kike kila kitu yeye afanye ndani ya nyumba, mama amekaa tu.
Allahu akbar.
Sasa unakuta baba ndani ya nyumba mapenzi anayaondoa kwa mke wake yanaelekea kwa mfanyakazi, kwa sababu mfanyakazi kila kitu ndio afanye ndani ya nyumba. Nguo za mzee yeye ndio afua, chakula yeye ndio apika, yeye ndio amwekea mezani, yeye ndio aondoa vyombo, yeye ndio aingia chumbani atandika, kila kitu, achukua maji apeleka bafuni, ni mfanyakazi. Ndio Sheikh Wa Jamia Moscow anasema imebaki nini sasa? Kila kitu ni mfanyakazi, kila kitu ni anti, kila kitu ni anti, mpaka anti chukua mswaki mpelekee mzee. Itafikia anti mpige mzee mswaki. Kwa kifikia hali anti anachukua mswaki anakupiga. Mara basi kipi kimesalia? Ndugu zangu, akasema ikiwa mfanyakazi anaingia mpaka chumbani kabisa anatandika. Mtihani ndugu zangu katika imani. Haijakataliwa watu kuwa na wafanyakazi, lakini wakina mama waliangalia hili swala kwa umakini, kwamba unakuta baadhi ya mashekhe wanakuambia kwamba mwanamke kufanya kazi ndani ya nyumba sio wajibu, sio lazima, yaani ni khiari mwanamke, yaani akitaka, yaani ni msaada wake, akitaka afanye, akitaka aache. Japokuwa haya masala yana mzozo kati ya wanachuoni, lakini ukiangalia dalili Waislamu na ukizisoma zinakinaisha ni kwamba mwanamke wa Kiislamu ni wajibu kumfanyia kazi mume wake. Ameeleza haya masala Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Adabu Zifaf kwamba namna gani wanawake wa zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanafanyia kazi waume zao, kwamba ni wajibu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, huu ulikuwa ni ukumbusho kuhusiana na baadhi ya adabu ambazo zinahusiana na kulala. Khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno bora ni yale machache ambayo yatakuwa yanafahamika.